Basi kitabu cha Hesabu sura ya 22 na somo letu ni vita vya kimaongezeko. Vita vya kimaongezeko katika kitabu hicho cha Hesabu sura ya 22. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 12 tu, ila wewe na kuomba ukipata nafasi soma sura nzima ya 22 mpaka ile ya 23. Kote huko utaona baraka za Bwana. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatenda wamewatendea Waamori. Ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba na majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nataka tuongee kuhusu vita vya kimaongezeko. Mtu wa Mungu, mimi na wewe tuliookoka, ndugu zanguni, maisha yetu ni maisha ya vita. Maisha ya kanisa la Mungu, maisha ya watu waliookoka, kila wakati tunaishi katika vita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukalala usingizi ukafurahi. Kuna mahali Biblia inasema walipolala adui akaenda akapanda magugu. Wakaamka asubuhi wakaulizana, mbona tulipanda ngano njema? Bwana akasema mlipolala. Kwa hiyo sisi tunakabiliwa na vita katika maisha yako yote. Ujue, uwe kijana, uwe mzee, uwe nini, uwe nani, ujue maisha yako, ili ule lazima upambane. Ili ule, ili ustawi, lazima ufanye nini? Upambane. Hata kama unaniangalia kama uamini ninachokisema. Wengine wananiangalia kama vile mchungaji, mbona ameanza na message gani hizi? Ndio ujumbe huo. Sasa hapa tunaona safari ya wana wa Israeli wakitoka Misri. Mungu amewakomboa kwa ishara kubwa, kwa mapigo 10. Wamevuka bahari ya Shamu, wameingia jangwa la Sini pale, Wamepokea amri, wamevuka Yeriko kule nyuma kidogo, wamepata maji kwenye mwamba, wanaona matendo makuu ya Mungu, wanakuja wanavuka Yordani, wanaingia Yeriko. Yeriko unaanguka kwa miujiza. Sasa wakapiga kambi pembeni kidogo ya Yeriko, wakafika katika mji wa Moabu, katika nchi ya Moabu. Kumbuka walipotoka huko kote, Mungu ametenda jambo na watu wamesikia kwamba hao watu wanaokuja ni watu wana Mungu, wana nguvu sana. Walipofika katika nchi hii ya Moabu, kulikuwa na mfalme anaitwa Mfalme Balaki. Aliposikia wanakuja akajipanga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanyaje? Akajipanga. Sasa tuangalie mambo kadhaa kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ambalo nataka tuangalie kulingana na mistari tuliyosoma hii, tunataka tuangalie hofu ya Mfalme Balaki. Tuangalie Mfalme Balaki ana hofu gani juu ya wana wa Israeli ambao wanakuja sasa kupita katika nchi yake. Kupita sio kukaa, wanakuja kupita tu. Sikiliza, mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunapata pale Biblia inasema kwenye Hesabu 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Anasema, nianzie hata mstari wa pili. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 4, Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Hapa Mfalme Balaki ana hofu kuu za aina mbili. Moja, ana hofu ya uwingi wa wana wa Israeli. Anasema watu hawa wanaonijia ni wengi sana, hawa ni wengi sana. Kumbe uwingi wa watu wa Mungu shetani anauogopa. Hujanielewa bado, baadaye utanielewa. Tunapoongezeka, ufalme wa giza huwa haukai kimya. Unapokuwa na hatua za kuelekea kwenye uwingi, unatengeneza hofu kwenye ufalme wa shetani. Anasema watu hawa tukiwacha wapite kwetu ni wengi sana, ni wengi. Kwa hiyo kumbe uwingi kwa Mungu una maana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema uwingi, maana yake Mungu hajatuitia uchache. Oho. Mungu hajatuitia uduni. Mungu anapolileta kanisa mahali hapa, anataka lipanuke liwe na watu wengi. Mungu anapokupa, kwa mfano, unaanzisha duka la kwanza, sio malengo ya Mungu uishie duka moja. Anataka upanuke uwe na maduka mengi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani yako kuna nguvu ya uwingi, kuna mbegu ya kuzaliana katika wingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Yaani nataka uelewe, nataka hili somo lishuke kwenye maisha yako wewe hapo ulipo kule nyumbani kwako. Unapokuwa na kabiashara kamoja, sio malengo ya Mungu uishie pale. Anataka uwe na nini? Na biashara nyingi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, bila shaka ile sura ya ngapi? Ya 12 kuanzia mstari wa 8, kunatajwa vitu vya maongezeko. Anasema hata pesa yako itakapoongezeka, utakapojenga nyumba nyingi zitakapoongezeka na kukaa ndani yake na vitu vingine vingi pale, anasema usimsahau nani? Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ndani yetu watu wa Mungu kuna nguvu ya uwingi. Wangapi wanaamini hilo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuongezeke, lakini kwa kadiri tunapoongezeka, upande wa shetani hawafurahii. Sikiliza, tukiwa wengi tunaye mtu wa Mungu katika mkoa huu wa Dodoma, kazi za shetani zote zinaisha. Tukiwa wengi tunaomcha Mungu katika nchi ya Tanzania, mambo mengi ya uovu hayatatendeka. Kwa hiyo ujue ya kwamba shetani muda wote hataruhusu uongezeke. Atakuwa na sababu ya kukuzuia, kwa sababu unapoongezeka ufalme wake unapungua. Sijui kama naongea na mtu, ndugu zanguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini? Nataka upige picha Uone namna ambavyo sio rahisi kama unavyofikiri kuongezeka. Ndio maana watu wanajiuliza, mbona makanisa ya walokole mara nyingi hayakui kwa haraka kama makanisa mengine? Kwa sababu sisi tunakabiliwa na vita vya kimaongezeko. Lakini kila tunapotaka kuongezeka, shetani atainua hili na hili ili tusiendelee. Hapa anasema hawa watu ni wengi mno, ni wengi sana. Nataka hilo neno tu, wengi, wengi, uwingi. Katika jina la Yesu pokea roho ya uwingi katika maisha yako. Mimi nina hamu ya kuwa na vitu vingi. Nina hamu ya kuwa na ufahamu mwingi wa Mungu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Usiridhike na vichache. Yesu huwa na tabia ya kumultiply, anaongeza vichache vinakuwa vingi. Bwana wewe umeridhika na vidogo vidogo. Eh? Hata kwenye familia zetu Mungu anataka umoja kwenye familia, anataka amani kwenye familia iwe nyingi. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Si ndio? Yaani anataka mkiwa pale nyumbani Mr. and Mrs. mnakuwa na amani nyingi mpaka mnaambukiza kwa majirani. Sio mnakaa amani kadogo we nyi wenyewe akawatosha. Eh? Mnakuwa na amani nyingi, wana amani nyingi wao waipendao sheria nini? Wala hawana. Huwezi kuwa una la kukwaza kama una amani kadogo. Katika jina la Yesu pokea amani nyingi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ujue tunapenda vingi kweli, na hata mimi napenda, lakini kwa upande wa pili kuna vita vyake. Hata hili kanisa lina vita. Wasingependa tuongezeke hapa, wasingependa vijana wengi waje kusali hapa, shetani asingependa. Lakini hofu ya pili, hiyo ilikuwa ni hofu ya kwanza ya Baraki. Hofu ya pili, mstari wa 4 ule, ni kupoteza nafasi. Anasema wale watu kwa sababu ni wengi. Yaani tunaangalia hofu za mfalme Baraki. Moja ni ana hofu ya wingi wa watu. Ya pili ana hofu ya nini? Ya nafasi, kupoteza nafasi. Na hapa nataka niwaambie watu wa Mungu, nyinyi hapa naona kuna vijana wengi. Naona baada hapa mtatafuta ajira au mnafanya biashara na nini. Nataka niwaambieni. Sikilizeni. Hofu ya shetani kupoteza nafasi ni kubwa sana, kiasi ambacho ni ngumu kukuruhusu wewe uende uajiriwe ofisi fulani. Kwa sababu anajua ya kwamba huyu akija hapa ni nuru. Na Biblia inasema sisi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu huu. Kwa hiyo ukiingia mahali popote pale unamulika, unaleta athari, una impact. Yeye anashindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo unapoingia pale unaenda kumtoa yeye na unaleta wewe ufalme mwingine. Ni hofu ya kupoteza nafasi. Anasema hawa wakija watalamba vitu vyetu, wakija hawa watachukua nafasi zetu, wakija hawa watachukua nafasi ya ofisi hii. Na anaposema nafasi ni ile yale maamuzi kwamba umeenda pale sasa uwe unajitambua, lakini sawa, uwe mtu wa Mungu uliyekuwa kunayejitambua. Maana kuna wengine unawatuma kwenye ofisi fulani, wanaajiriwa pale, wanakuwa wabovu kuliko hata wabovu. Lakini kama unajitambua kama kina Daniel, ambaye unasema nimeingia hapa kama mtumishi wa Mungu, sijaja tu kama mfanyakazi, Mungu amenileta hapa kwa kusudi maalum. Ukiwa na huo ufahamu, shetani anaogopa. Kwa sababu ukifika pale kuna position fulani utaondoa za kwake na utaweka ufalme wa Mungu pale. Nasema haya ili nikuandae kwamba sio kitu rahisi, ujiandae kufight ili upate. Mnanielewa? Jamani, tuko pamoja eh? Naenda haraka haraka. Ujiandae kwamba pamoja na kwamba hutaki shetani, lakini mimi nina Mungu ambaye yeye yuko juu ya yote. Hujanielewa bado? Pamoja na kwamba kuna vita, ila mimi Mungu niliye naye ni Baba, ni mfalme, anaweza kunipeleka popote utake usitake. Haleluya. Kwa hiyo ana hofu mbili. Moja, anaogopa uwingi na atajaribu kuzuia uwingi. Mbili, anaogopa kupoteza nafasi.
Ujipange. Unataka kufungua biashara mahali, ujipange. Ujipange. Kwa sababu hawataruhusu ufungue biashara pale na iende kirahisi kama unavyofikiri. Lazima watu wa Mungu tuwafundishe kupambana katika ulimwengu wa roho. Mkishinda katika ulimwengu wa roho, mmeshinda katika ulimwengu wa mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kushinda ulimwengu wa roho, huku nje ni rahisi sana. Na nataka nikwambie, sisi tuna mshirika wetu mmoja, mama alikuwa marafiki na mwenzake, ni marafiki tu na mama mmoja ambaye hajaokoka. Lakini siku moja ile mama akapata mzigo wa kwenda kufungua biashara yake pembeni mwa duka la yule mama ambaye hajaokoka, na ni rafiki yake, na biashara wala hazifanani. Huyu mama ambaye hajaokoka yeye anauza hardware, mamisumari, mabati, manondo na nini. Lakini huyu mshirika wetu anaenda kufungua mgahawa. Vitu viwili tofauti kabisa. Lakini vita aliyokutana nayo kwa yule rafiki yake sio ya nchi hii. Wakagombana kabisa mpaka hawasalimiani na ni marafiki. Hapa na hapa ni nini? Ni vita ya kimaongezeko. Anamwambia, kwa nini umekuja kufungua hapa? Sasa kwani shida ni nini? Sijafungua hardware, nimefungua chakula, wewe unauza mamisumari. Kuna uhusiano gani? Aliponishirikisha nikamwambia usiogope, ni kawaida. Hapa ni nuru na giza vinashindana. Haleluya. Na Biblia inasema katika Yohana, nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa nini? Kwa nguvu, kwa force. Watake wasitake, tunafungua maduka, wanune wasinune, tunaendelea. Sasa wewe niangalie tu. Ukweli ndio huo. Kama unafikiri mambo ni rahisi, go and try. Nenda na ujaribu. Nenda na ujaribu. Haya, jambo lingine. Jambo lingine la pili, baada ya mfalme Baraki kuwa na hofu hizo, alichukua hatua gani? Tuangalie hatua za Baraki kwa wana wa Israeli. Kweli amekuwa na hofu. Ana hofu mbili. Moja, kupoteza nafasi. Mbili ni hiyo ya nini? Ya uwingi. Lakini anafanya nini? Sikiliza anachosema. Mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Anasema hivi, mstari wa 5 kwenye Kutoka 22. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu. Balaamu ni mganga wa kienyeji. Wewe si unafikiri mchezo? Angalia wenzako hatua wanachochukua. Akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, basi njoo na kusihi, njoo na kusihi, unifanyie nini? Unilaanie watu hawa. Oho, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Ameona wanakuja, hajakaa akalia, hajasema tu unajua walokole wanaombaga sana, walokole wana nguvu jamani, basi hawa hatuwawezi, ngoja tu waendelee kufungua maduka yao, waendelee kufanikiwa tu, hawa hatuwawezi. Hajafanya hivyo. Akatuma wajumbe kwa mtaalamu. Mtaalamu anaitwa Balaamu, mzee wa kazi. Huyo anaaminika, akisema kitu jua alijui, umeondoka. Akamwambia, aise, mwenzako nina shida, nakabiliwa na mtihani, kuna watu wanakuja kwenye nchi yangu, sitaki waje wapite hapa. Njoo unifanyie nini? Unilaanie. Kwa lugha yetu, njoo unirogee. Oho. Kwa lugha ya kwetu, njoo uwaloge, maana najua unayemloga hakuna anayepona. Biashara yoyote ukiiroga haiwezi kupona. Mtoto yote wa shule ukimloga hawezi kupona. Njoo na kuomba Balaamu please. Akampa na mazawadi. Mstari wa 7 utaona asema wale wazee wakaenda na fedha za uganga. Hao ni mimi tu ndo nasoma. Hao ni mimi tu na Biblia yangu. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno hayo. Wakachukua ujira wa nini? Malipo ya uganga.
Kwetu huku labda wangeenda na kuku na kondoo, wakati huu walienda na pesa, furushi la hela. Wanaenda kumwita mganga aje awaloge. Alafu wakati wa Israeli hata hawajui. Umesikia sasa siri? Yaani hata hawajui sasa kinachoendelea duniani. Kama ambavyo mimi na wewe hatuna taarifa what is going on behind the scene. Nini kinaendelea nyuma ya pazia? Nini kinaendelea? Unaenda pale unajitundika ni biashara yako kwenye mtaa ule, unaona upo tu pale, huelewi nini kinaendelea. Unamjua Balaamu wewe, unamsikia. Watu wanagharamia, watu wanatoa pesa kusafirisha mtu kutoka Sumbawanga ama Tanga ama wapi aje apige manyanga hapo, wewe umelala nyumbani. Hapa labda sio sahihi kuhubiri, labda niende kanisa lingine nafikiri, kwa sababu naona kama vile ujumbe wangu unanirudia. Jamani, narudia, hebu nitumie nguvu kuingiza hata kama hutaki. Nasema wewe umelala nyumbani, duka lako umefunga na makufuri 20, Balaamu anakuja anapiga manyanga pale usiku kucha. Amelipwa kwa kazi hiyo. Hajalipwa kuja kunywa soda, analipwa kuja kuloga. Katoto kako kazuri, unapita nako mtaani, unaenda nako shule, unasema tu wasalimie bibi, msalimie bibi, kamo kamo. Wanasema huyu mlokole anaendelea kukuza watoto katika njia nzuri. Mzee njoo, njoo kutoka siku Gairo wapi, njoo, njoo unilaanie, njoo unilogea kaka katoto. Dakika mbili katoto mbogera mbogera, hakaelewi akasikia. Unapiga mpaka unapigwa mwenyewe. Hali ishakuwa hali nini? Unaelewa kinachotendeka nyuma ya pazia? Israeli hapa wapo hawajui kwamba wanalogwa. Hivi mnanielewa ninachojaribu kujenga eh? Mnanipata vizuri? Na huo ndio uhalisia ndugu zangu. Huo ndio uhalisia sasa. Yaani haya masomo ni practical. Hata umekuja hapa huwezi jua asubuhi kuna mtu amecheza hapo mlangoni kwako, huwezi jua. Unanisikia ninachoongea? Yaani hapa shetani hata ananicheka. Wewe usiwashtue watu. Na washtua. Na washtua wewe. Na kushtua. Elewa, unajua sikiliza. Sisi Biblia inasema dunia hii ni wapitaji, ni wageni. Hivi mnanielewa? Sasa wenyeji wa dunia hii hawataturuhusu tufanikiwe. Sisi nasema wenyeji wetu uko wapi? Mbinguni. Ni Biblia au ni maneno yangu? Si Biblia hiyo? Sisi tutautarajia mji mpya ule usiojengwa kwa mikono ya binadamu kule. Ndaa yake ni mwana kondoo, ni kweli. Lakini wakati huu kabla hayo hajatimia, tunaishije? Si lazima tule? Si lazima tununue kitimoto tule? Samahani hapa amlagi kitimoto huko. Afadhali. Si lazima, najua napenda. Umesikia? Sasa kumbe sisi tunaishi nchi ya ugeni kibabe. Hey. Hapa duniani Biblia inasema toka enzi za Yohana mpaka enzi hizi ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu ndio wautekao. Sasa usipokuwa na nguvu huwezi kuishi hapa duniani, sio pako. Hata ukisema hawana nguvu, wewe angalia wakoloni. Umesoma historia za kina Mkwawa eh? Walipoona Wajerumani wanaenda kule weheni kwetu kule, wakasema kweli hatuna nguvu za kupigana nchi, lakini hatutawaachia nchi kirahisi, mtatuulia mbali. Walijaribu hawakujaribu? Mkwawa saliua watu na mipinde su na kunikuni eh? Lakini Wajerumani wana masilaha. Sasa hata kama wewe unafikiri ni wanyonge, wewe unasema tumepewa nguvu ya kukanyaga nyoka ya nge, kila unapopita nakwambia hata kama hawana nguvu watajaribu. Watajaribu. Hakuna mtu anakubali kuvamiwa nyumba yake hata kama anaumwa, kuangalie tu ukiingia kwake. Atajaribu hata kuambia wewe Mungu atakupiga. Hata kama hawezi kuja kukupiga, si ndio? Sasa unafikiri hawa watu wa dunia, Mungu wa dunia hii anaruhusu watu ambao sio watoto wake wastawi kirahisi? Hapa lazima tuishi kama vichaa. Hujanielewa? Hapa lazima tunaishi kama vichaa. Vijana muishi kama vichaa. Watake wasitake, unasema naandika barua hii. I say. Acha kupanga msururu kwenye kusema hakuna ajira, sio kitu gani. Mbona watu wanaajiriwa?
Nakuuliza wewe. Hivyo hivi nyie ngoja tuongee taratibu hapa sasa. Sasa hivi hakuna nini? Sasa usiseme na kusukumu kaajiriwe. Kama hutaki kuajiriwa, mimi sina shida na wewe. Nasema wale ambao wanafikiri hata ajira inaweza kuwa mahali pa kuanzia kabla hawajajiajiri. Hao ndio nazungumza nao. Lakini siwezi kwa sababu siku hizi hamna. Aliyekwambia hamna nani? Wewe unaamini kweli hamna? Wewe unaamini kweli hamna? Nakwambia ajira zipo, isipokuwa watu wanapeana kwa upendeleo. Sasa Mungu gani wa upendeleo? Mungu wa dunia hii. Sasa wewe unaye Mungu wa miungu, unaweza kabisa kusema sawa, mimi sina godfather wa dunia hii, lakini naye baba mwenyewe. Naandika hii barua inaenda pale na ajira nitapata. Inawezekana kabisa. Nasema tena inawezekana kabisa yani. Wewe tu hujaamua. Na nielewa jamani? Aha. Kwa hiyo nataka tu nikujengee picha kwamba watu wanagharamia kwa ajili ya kuleta uharibifu kwa watu wa Mungu. Mfalme ametoa pesa nyingi ili ziende kumleta mganga kuja kuwaloga watu wa Mungu. Mtu mmoja aliwahi kusema, kati ya vitu ambavyo sisi watu wa Mungu tunapigwa na adui ni kwa sababu hatumjui adui yetu, hatumjui. Okay? Tufanye tu mfano. Unafungua hapa duka lako na yeye mwingine anafungua hapa, mtu wa dunia hii anafungua. Mwenzako anasafiri kwenda sijui wapi kwenda kumleta. Mimi niwahi kusikia kwamba hata hawa matajiri wakubwa hawa wenye mabasi mengi hawa, sitaki kuwataja, nasikia wanaweza kuleta hata basi 300, lakini kabla hazijaingia barabarani zinakuja kupigwa dawa kwanza. Zinakuja kufanyaje? Kunenewa, kuoshwa yale. Kabla wewe hujapeleka 40,000 yako kae pale ukinena kwa lugha mpaka Dar es Salaam, zimesharogwa kwanza. Kabla wewe hujaje. Ili uvutwe uje ukae pale na unanena kwa lugha na Biblia umebeba. Zinanenewa kwanza. Lakini sasa tu hapa kuna giza kubwa imewekwa ya kuvuta. Hapa wewe umeanzisha biashara, hata mchungaji wako hajui. Yaani hata mzee wa kanisa tu ambaye ametumwa na mchungaji aje aombe hicho chumba kabla hujaanza, hujatoa taarifa. Tunasikia tu siku hizi unatokea njia hii. We, siku hizi unatokeaga wapi hii njia? Unasema mchungaji, nimefungua kabiashara pale duka la pale. Una muda gani? Na miezi 6. Yaani tunakufahamu kwa kanjia unakotokea. Lakini mwenzako huyu kabla ya yote amegharamia mtu kutoka Sumbawanga aje aweke giza hapa. Na kila siku, haya tuanze mambo ya giza, maana utasema giza. Haya, kila siku, kila baada ya muda anasafiri, anaenda Kawe, anaenda kununua kitu, anakuja anamulizia hapa. Nikisema Kawe mnaelewa Kawe? Mnaelewa Kawe? Anaenda ananua kitu kidogo, kachupa kako hapa. Kila siku kabla hajafungua duka anafanya nini? Anamwagia. Zile ni hirizi kama hirizi zingine. Wewe sasa hapa huna hirizi, huna maombi. Biblia inasema lolote mnaofanya fanya katika jina la Bwana. Hujaanzisha na maombi, kuhani hajabariki, unaendelea kibudubudu. Na kuambia ukweli, niko hapa. Biashara ile pale ya giza itaenda. Okay, mimi na imani ndogo, wewe una imani kubwa. Let us go. Twende tutaona. Mimi na imani ndogo, sawa mwenzangu si uko vizuri. Twende kafanye. Kafanye, kafanye. Si tutaona? Na kuambia hivi, giza hili hapa kwa sababu ni kubwa sana na nuru yako ni ndogo, itakufunika. Narudia, kwa sababu giza likiwa kubwa linafunika nuru. Ili nuru iweze kuangaza lazima iwe kubwa sana iweze kushinda giza. Umefika hapa, hujui aliyehama ni nani, hujui aliyejenga nyumba ni nani, amesimikaje hiyo nyumba. Unaanza huna chochote, huna maombi, mtu wa Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kumcha Bwana ni nini? Somo la asubuhi, hatujamaliza somo hapa. Haya, kwa hiyo lazima uelewe hivyo, hali si hali, uwe makini. Ukitaka kufanya kitu, ukitaka kujenga nyumba, acha kutusurprise. Mwambie kabisa mchungaji mapema, kwanza niombee nipate kiwanja. Mchungaji ataomba, utapata. Baba, kiwanja nishapata, njoo ukanyage pale bahari. Ndio mambo yanavyoenda.
Na wewe una zindiko lako. Oho, na wewe una zindiko lako. Yaani mnaponiangalia nitulie, jawabi panaenda wapi? Naenda hivyo. Ndo naenda hivyo, sawa? Nakwambia ukweli, zindika. Sisi hatuzindiki kwa madamu mengine. Sisi tunazindika kwa damu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazaa mtoto, unachenga chenga tu, hutaki kumleta wekwe madhabahuni. Wenzako wanazaa vitoto, wana kabla ya chochote kimeshafungwa kitu cheusi kiko hapa. Nyinyi wa wapi nyinyi mnaishi Ulaya? Hamjui niyasemayo haya? We. Mwaka sijui mwaka juzi ile mke wangu alienda kujifungua, sasa wakajifungua na mwanamke mmoja wa Kiislamu. Yaani saa 12 wamejifungua wote kama saa 10 hivi usiku. Saa 12 asubuhi yule mama wa Kiislamu ameita mashehe. Mimi hata sijafika bado. Bado niko nyumbani naangalizia nauli ya kupanda. Wameshafika mashehe, wakashika kale katoto sikio. Katoto kama saa. Wanakanenea kwamba wewe mtoto unapokuwa na kukua dunia hii, jua Allah, Allah, sijui Allah, sijui Allah. Na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo Mungu. Katoto akajui kananenewa. Mimi nakuja baadaye saa 2 hapa. Wale walishamaliza washaondoka. Unaona mambo haya? Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Sisi ndio maana tunasisitiza watoto wakizaliwa, muda ukifika waletwe hekaluni waweke wakfu kwa Bwana. Na sisi tuwazindike kwa sala na maombi ya mtumishi wa Mungu. Kumweka wakfu sio kumbatiza. Tunamweka wakfu kwa Bwana, tunamtoa. Kuweka wakfu ni kumtoa kwa Bwana. Kama kina nani wale? Kina Hana walipopeleka watoto wao. Yesu mwenyewe alipelekwa hekaluni. Sasa wewe inakuwaje unatupiga tu chenga? Tunaona tu mbeba mtoto bwana. Wewe mtoto vipi? Baba yake sio amesafiri mpaka atakaporudi. Na nyinyi wanaume wekeni maagizo. Sasa wewe unaondesha lori unakaa miezi 6 Kongo huko. Mtoto akue mpaka afike mwaka mmoja haupo. Unataka mtoto anakaa tu ameshikwa tu mikono hana chochote. Na sisi hatuwezi kuja kunyang'anya kwa nguvu, si ndio baba? Tutasema leta tumbariki. Haka, mlete mwenyewe kwa hiari yako. Kama hutaki kaa naye. Haya, hayo mengine sasa. Hatua ya mwisho, tuangalie la mwisho. Aha, sasa kwenye mstari wa 7 mpaka wa 12 tuangalie jibu la Mungu kwa Balaamu sasa. Moja, tumeona Balaki ana hofu. Mbili, tunaona anachukua hatua kwenda kumuita mganga. Mganga huyu anazuga. Hapa nitakuchanganya kidogo. Mganga akasema mmekuja, mnasema nini? Tumetumwa 1 2 3. Akasema mganga wa kienyeji akasema hivi, kaeni nami hapa usiku nione Bwana Mungu ataniambia nini. Mchawi, mganga, mlozi kutoka Sumbawanga si na wapi, anasema kaeni mnisubirie, atakachoniambia Mungu ndicho nitakachosema. Sasa mganga na Mungu wapi na wapi? Wewe uone maajabu hayo, maajabu makubwa haya. Lakini ni nini? Mungu anaweza kutumia chochote kufanya lolote. Oho. Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Hujanielewa? Mungu anaweza kutumia hata punda kuzungumza. Mungu alimtumia hata huyu mchawi. Anajikuta tu anasema, jamani msiende kwanza, siwezi kuwajibu kwamba nakuja kulaani, nakuja kuloga. Hebu usiku nilale. Atakachoniambia Mungu ndicho nitakachowaambieni. Okay. Sasa Mungu anasema na mchawi. Sikiliza sasa, Mungu anasema na mchawi. 22 7 pale 7 mpaka 12 itakuwa hatua yetu ya mwisho hiyo. Anasema 8 tuanzie 8 pale. Akawaambia, huyu ni Balaamu, kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. 9, Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu. Amewatuma kusema nini? Anasema tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie ama njoo unilogee watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia usiende pamoja nao, wala usiwaroge watu hawa, maana hawa warogeki, wala usiwalaani watu hawa, maana hawa wamebarikiwa. Haleluya. Balaamu anasema mimi napenda unajua shetani ni mkweli sana. Anasema hivi, pamoja na kwamba nakuita uje unirogee, nataka nione labda naweza kuwapiga nikawafukuza, labda naweza. Unaona hayo maneno hayo? Shetani hanaga imani. Angesema tu nitawapiga, labda angewapiga kweli. Anasema labda naweza kuwapiga, sio kuwapiga tu na kuwafukuza, wafanye nini? Watoke katika nchi yangu. Kuna vita vipo, anataka kutupiga na kututoa katika nchi yake. I say, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe unalogwa unalogwa ili upigwe. Ukishapiga wakuhurumiwa kuacha hapo, wakisema upole umepigwa, unafukuzwa. Unapigwa kwenye ndoa, unalialia, unatolewa, toka nenda kwenu. Unapigwa kwenye biashara, kwenye ule mtaa mzuri mzuri pale wa matajiri pale. Ukiuzia matajiri wawili tu umeutoa kwa siku mausho, unaweza kufunga duka kwenda kulala. Unapigwa pale, unatolewa na kiduka chako, unafunga, unaondolewa. Nenda kule wapi sijui kule pembeni pembeni. Muulize jirani yako, ile biashara uliyofunga pale ni ulipigwa kwa fukuzwa ama ni kwa matakwa yako? Ha? Uzuri watu hawaongeagi kanisa hili. Kwa hiyo nachukuliana nanyi. Kwa hiyo kuna kupigwa na kuna kufukuzwa. Mchungaji wangu, yani unakaa kabisa huko very proud kwamba na mshirika wangu ana duka pale, wanaita nini sokoni, machinga. Unasikia raha kwamba na mshirika, washirika watatu wanne wako pale. Baada ya siku mbili tatu unapita siku wasalimie kule sokoni, hawapo. Na walivyo wajanja hawasemagi. Hakuambii mchungaji pale nishapigwa nishafukuzwa, hasemi. Wewe unamwona yuko hapa kanisani yupo yupo tu. Huyu mama vipi? Mbona siku hizi kama amekuwa mpole mpole? Mbona kama sio yule? Unasema kesho nampitia pale kwenye biashara yake nimtie moyo. Unaenda pale machinga hayupo. Sasa unajaribu, mama nani? Mama Frenki, uko wapi siku hizi? Ha, mchungaji unajua. Oh, bora hata umenipigia. Yaani bora hata umenipigia, sio yeye apige. Na yani pale nilipata majaribu, nilishafunga duka miezi mitatu iliyopita. Hujafunga we, umepigwa ukafukuzwa. Unatandikwa, unafukuzwa. Ndipo anaposema huyu mchawi, someni mawazo ya shetani haya, labda nitaweza kuwapiga na kuwafukuza watoke katika nchi yangu. Umeingia kwenye ndoa unachekelea. He, he, he. Utapigwa, utafukuzwa na utolewe kabisa hapo na utaamini. Sasa mambo haya yakitokea, tunapata kusema ndoa za siku hizi. Sio ndoa za siku hizi, kuna kipigo. Ndugu zanguni, sio ndoa za siku hizi. Mnaona mambo haya? Unatandikwa, unakimbia huku unalia, yaani unaenda baba, baba, lakini usikae tusikuone patoka. Unafukuzwa. Lakini habari njema ni hii. Mungu akamwambia Balaamu, usiende, usifuatane na hawa, kwa sababu huwezi kwenda kuwalaani watu waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe wangu ninapomalizia kwenu watu wa Mungu ni huo: sisi haturogeki. Sisi haturogeki. Tumebarikiwa, ni baraka. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na wewe utakuwa baraka kwa watu, kwa mataifa. Haleluya. Haleluya. Tembea kifua mbele, usiogope, lakini shikamana na Bwana.
Ukileta ujanja ujanja utatandikwa na utafukuzwa. Jibu la Mungu, usiwalaani watu hawa kwa sababu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unaamini umebarikiwa. Haleluya jamani. Na dakika 2. Nataka ukitoka hapa nenda kafungua duka lilikuwa umefungwa. Nataka ukitoka hapa anza kuwa na maono ya kuongeza. Hoho, watu wa Mungu mnalizika na vitu vidogo wewe. Ukitoka hapa kuwa na hasira, anza kuwa na kazi tatu tatu. We, hivi yule kijana yuko wapi yule wa kipindi kile wale? Leo umekaa wapi? Huyu unamwona mwingine. Ah, uko kwenye mitambo eh? Kwani wewe mnalala saa nyinyi mnataka kulala saa 2 mnafanya nini? Vijana hawa wana kazi gani wa kulala saa 2 hawa? Baba. Hawa walale alale saa 2 amke saa 2 kesho asubuhi. Wa nini? Mimi nategemea saa 7 9 ngapi huko kwenye kompyuta una edit kazi, umepiga mapicha kwenye maharusi wapi na wapi, unapiga kazi, ulali. Yaani inafika saa 11 unakuja morning glory na usingizi. Bwana vipi wewe? Unasema sijalala leo, kuna kazi kwa zimenibana. Tunasema huyu kweli hata akisema anaoa tunampa tiki Oktoba, tunatiki. Ala sio Oktoba. Tunampa tiki. Haleluya. Sasa kijana analala saa 1:30 mpaka saa 3:15 kesho. Halafu anakuambia baba, nimeona maono. Umeona maono wewe? Hujaona chochote, nyamaza. Jione kwanza wewe kabla hujaona. Ala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado mna nguvu, kuweni na mawazo. Kaeni wanaume, mnakaa pamoja mnajadiliana. Hata tuchangishane tupate kamera nzuri, tuwe tunafanya. Kwani nyinyi mna wivu? Nyinyi mna wivu? Hivi mkiwa vijana wanne hapa, mkachangana mkapata kamera ya milioni 2 ngapi? Jamani, hampigi picha, mfanye kazi hapa mjini, hampate maharusi ya kupiga picha. Si mtapata? Nyinyi baba yenu ni mmoja, hakuna atakayemsaliti mwenzake, mko hapo wote mnaaminiana, mnaimba kwaya wote, mna wasiwasi gani? Haya, kuna vikundi sio vya kukopesha. Mnashinda kujiunga watu 6 hapo mkakope hela za bure, tena zile wanatafuta kampeni sasa hivi. Chukua tu milioni ngapi pale, fanyia kazi bure kabisa. Mnakaa unaniangalia tena, baba, baba, baba nini wewe? Sasa wewe unaniita baba na yeye mwanao nitakuhitaji na una nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nenda na neno hili, hatulogeki. Hatulogeki. Hatuhami mitaa. Hatuhamishi watoto shule. Tuko hapa hapa tunaishi kwa nini? Kwa kujidai dai. Hebu sema najidai dai. Mbona hujidai sasa, umekaa tu kama unadaiwa? Hai, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo mimi linanipa raha kwamba kumbe tunaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu hatuzuiliki. Ni sisi tumelala tu, lakini na tukafanya mambo makubwa kuliko haya. Naomba useme raba shata raba kulia basaka. Hebu chukua muda wa dakika 2, jiombee wewe na familia yako na uchumi wako. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jiombee maono uliyo nayo kwamba Mungu, nataka upande roho ya uwingi ndani yangu. Nimechoka kuwa na kaduka kamoja, nataka kuwa na maduka zaidi, nataka kuwa na biashara zaidi, viwanja zaidi, nyumba za kupanga zaidi. Inawezekana Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetimiza neno lako. Tazama Bwana, tunaona Mungu, wana wa Israeli walikuwa wengi kiasi ambacho Balaki alianza kuhangaika. Na mimi Mungu asubuhi ya leo naomba Mungu ile roho ya uwingi itujie sasa katika jina la Yesu. Maduka mengi, biashara nyingi, washirika wengi, ufahamu mwingi. Hey, Yesu wangu, achilia neema kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya uchache, tunakataa roho ya uchache kwa jina la Yesu. Kataa uduni, kataa uduni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kile unachoomba unapewa, kile unachoomba unapata. Biblia inasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na vitu vyako vitakapoongezeka, mwambie Bwana, naomba roho ya maongezeko, kile ninachokifanya kiongezeke, kiongezeke, biashara zako ziongezeke, amani kwenye ndoa yako iongezeke, akili kwa watoto wako ziongezeke, afya iongezeke kwa jina la Yesu. Rapashatarababa rakashatarababa. Unachokiri ndicho unachopokea katika jina la Yesu.
Saba. Hebu muite Mungu, muite Mungu, muite Mungu. Bwana aliyekusudia kukubariki, aliyekusudia kukuongeza yuko mahali hapa. Tupo katika wiki la maombi hili na Bwana amejithibitisha mwenyewe tena. Hebu mwambie Bwana silogeki.